Ya Singida, nakiri kupokea Mwenge wa Uhuru ukiwa unang'ara, unameremeta na itifaki nzima ikiongozwa na kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa, Comrade Godfrey Eliakim Mnzava na itifaki nzima ya Mwenge wa Uhuru. Mwenge wa Uhuru katika manispaa ya Singida utakwenda mbio hizi kilomita 88. Ee Mungu nisaidie.
Miaka 60 ya mbio za Mwenge wa Uhuru Tanzania oye! Ndugu Godfrey Eliakim Mnzava, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa mwaka 2024. Huu ni mradi wa ujenzi wa madarasa na kumbi za mikutano, ofisi na vyoo katika Chuo cha Utumishi wa Umma kampasi ya Singida. Mradi upo katika eneo lenye ukubwa wa ekari 76, kata ya Mungumaji, manispaa ya Singida. Maelezo ya mradi. Ujenzi huu ni wa madarasa 8, ofisi 12, kumbi ndogo mbili za mikutano, matundu 13 ya vyoo, mabeseni 8 kwa ajili ya haja ndogo kwa wanaume na vyumba vinne kwa ajili ya watu wenye mahitaji maalum. Jengo la kwanza la madarasa classroom type 1 lina madarasa manne yenye uwezo wa kuchukua wanachuo 120 kila moja na yote kwa ujumla wanachuo 480. Aidha, jengo hili lina ofisi sita, ukumbi mdogo mmoja, matundu manne ya vyoo, vyoo viwili vya watu wenye mahitaji maalum, chumba kimoja cha kuhifadhia vifaa vya usafi, chumba kimoja cha kujistiri wanaume na kingine kimoja kwa ajili ya wanawake na mabeseni manne kwa ajili ya haja ndogo kwa wanaume. Jengo la pili classroom type 2 lina madarasa manne yenye uwezo wa kuchukua wanachuo 60 kila moja, yote ni wanachuo 240, ofisi sita, kumbi moja. Jengo la tatu ni choo cha nje ambacho kina jumla ya matundu 9. Pia jengo hili lina matundu mawili kwa ajili ya watu wenye mahitaji maalum na chumba maalum kwa ajili ya wasichana. Majengo ya madarasa yamesanifiwa kwa kiwango cha kuwa na uwezo.
Jiwe la msingi la ujenzi wa madarasa na vyoo vya nje Chuo cha Utumishi wa Umma kampasi ya Singida limewekwa na ndugu God.
Ndugu Godfrey Eliakim Mnzava, sisi wananchi wa kata Misuna na viunga vyote vya manispaa Singida tunayo furaha kukaribisha wewe pamoja na wakimbiza Mwenge wa Uhuru kitaifa unaowaongoza. Jina la mradi: ujenzi wa jengo la ofisi mpya za manispaa ya Singida. Mahali mradi ulipo: mradi unatekelezwa katika kata Misuna iliyopo halmashauri ya manispaa ya Singida. Historia ya mradi: Halmashauri ya manispaa ya Singida ilipokea fedha kiasi cha shilingi bilioni 2 kwa ajili ya ujenzi wa jengo la ofisi mpya za manispaa kutokana na uchakavu wa jengo linalotumika kwa sasa na kushindwa kukidhi mahitaji ya sasa na ya baadaye. Katika mwaka wa fedha wa 2022/2023 halmashauri ya manispaa ya Singida ilipokea kiasi cha fedha bilioni 1 kwa ajili ya utekelezaji wa ujenzi wa awamu ya kwanza, na mwaka wa fedha 2023/2024 kiasi cha shilingi bilioni 1 kilipokelewa kwa ajili ya utekelezaji wa ujenzi wa awamu ya pili. Utekelezaji wa mradi ulianza tarehe 10 mwezi wa 4 2023 baada ya maandalizi yote kukamilika, ikiwa ni pamoja na kuundwa kwa kamati tatu za utekelezaji wa mradi, kutafuta wazabuni wa vifaa pamoja na mafundi. Mradi huu unatekelezwa kwa mfumo wa force account na fundi anayejenga ni shirika la uzalishaji la magereza, yani Prison Corporation Soul. Gharama za mradi: hadi kukamilika ujenzi wa jengo hili utagharimu kiasi cha shilingi bilioni 3, ambapo hadi sasa kwa awamu zote mbili shilingi bilioni 1,882,707,358.08 kati ya shilingi bilioni 2 zilizopokelewa zimekwisha tumika, ambapo baadhi ya vifaa vya umaliziaji kama mabati 600, gypsum board 150, ndoo za rangi 334, mikanda ya gypsum 230, misumari kilo 900, vifaa vya mfumo wa maji, vifaa vya mfumo wa umeme, bomba za madirisha, mbao za kuezeka 1460, nondo za kujengea Y12 540, Y8 50, vitasa vya milango 424, saruji mifuko 33, marumaru and tiles 600 kwa 600, box 1026, 25 kwa 40, box 516 na 20 kwa 30, box 316 vimeshanunuliwa na kuhifadhiwa store. Utekelezaji. Utekelezaji wa mradi huu umefanyika kwa awamu mbili. Awamu ya kwanza inahusu ujenzi wa frame ya jengo, yani frame structure pamoja na kuta, na awamu ya pili ni umaliziaji. Aidha, kwa awamu ya pili kazi za utekelezaji zinaendelea Ikiwa ni pamoja na uwekaji wa mfumo wa maji, umeme na mifumo ya tehama. Faida ya mradi ni kuwezesha mazingira bora ya utendaji kazi kwa watoa huduma, yani watumishi na wapewa huduma wananchi zaidi ya 200,000 mahali pa kazi, kuwezesha ajira za muda kwa makundi maalum ya vijana na wanawake, kuendeleza mji kwa kuwa na majengo bora yanayokidhi mahitaji ya sasa na ya baadaye. Mradi huu umetengeneza ajira zaidi ya watu 150 kwa makundi yafuatayo: mafundi waashi, vijana wanaofyatua matofali, mama lishe na vijana wanaohusika kushusha na kupakia vifaa. Shukrani. Tunamshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutoa kipaumbele katika kuimarisha utawala bora na kutupatia fedha hizi kwa ajili ya ujenzi wa jengo jipya la Halmashauri ya Manispaa ya Singida. Hitimisho. Ndugu kiongozi wa Mwenge wa Uhuru wa Kitaifa, tunaomba utuwekee jiwe la msingi. Mwenge wa Uhuru oye!
Kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru 2024 ndugu yetu Comrade Godfrey Eliakim Mnzava, mimi kama kiongozi wa serikali wa shughuli za serikali wilaya ya Singida, naomba nikiri kwamba nimepokea maelekezo yako ya awali ulipokuwa unakagua mradi huu kwa ukamilifu kabisa, pamoja na itifaki yako jinsi ambavyo umetuelekeza, na kuahidi kwamba tutashughulikia kwa kadri ambavyo ndani ya zile siku ambazo umetupa. Naomba pia sasa tuko tayari kupata maelekezo yako ya hapa katika mazingira haya, pia tuweze kuyapokea na kuyafanyia kazi. Wana Singida, makofi tafadhali kwa kiongozi wetu wa mbio. Asante, karibu sana kiongozi.
Mwenge wa Uhuru oye!
Oye!
Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameendelea kuboresha miundombinu kwa ajili ya utoaji wa huduma kwa wananchi, ikiwa ni pamoja na miundombinu hii ya kiutawala, ili wananchi waje kupata huduma katika maeneo ambayo ni rafiki mazuri, lakini pia ilete heshima kwa serikali kwamba ofisi na majengo ya serikali ambapo wananchi wanapata huduma yana hadhi ya serikali ya awamu ya sita. Lakini pia watumishi wapate maeneo mazuri ambayo watakuwa na furaha na amani, kwa maana ya comfortability, kwa ajili ya kuendelea kuwahudumia wananchi. Ndio maana inaletwa fedha kwa ajili ya utekelezaji wa ujenzi wa miundombinu hii mikubwa, na hapa inajengwa ofisi ya halmashauri kwa maana ya ofisi ya mkurugenzi wa manispaa. Tumepita tumeona miundombinu yenyewe, lakini pia tumekagua nyaraka, na kama alivyoeleza mkuu, tumeshaelekezana namna ambavyo yale tuliobaini basi aweze kufanya marekebisho yake, na Mwenge wa Uhuru upate taarifa, na Mwenge wa Uhuru hapo utaweka jiwe la msingi. Ujenzi umalizike kwa wakati kama ambavyo mtekelezaji wa ujenzi amepewa muda wa nyongeza, basi ndani ya muda wa nyongeza ambao amepatiwa jengo hili likamilike ili aanze kutoa huduma kwa wananchi kama ambavyo imekusudiwa. Mwenge wa Uhuru oye!